Katika taarifa yetu kuu ni kwamba baraza la mawaziri limeidhinisha kutolewa kwa shilingi bilioni 4.1 kukabiliana na athari za ukame, huku kaunti za Mandera, Wajir, Kwale na Kilifi zikiorodheshwa za kwanza kupokea fedha hizo kutokana na athari za ukame.
Baraza la mawaziri linasema watu milioni 3.3 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kutokana na kiangazi kilichosababishwa na ukosefu wa mvua ya vuli.
Mwanahabari wetu Giverson Maina anatuarifu zaidi.
Let's pray. Heavenly Father, we want to thank you for this morning.
Baraza la mawaziri lililoketi Jumanne likiongozwa na Rais William Ruto lilisema hali ya ukame imezidi kwa kasi tangu Januari mwaka huu. Takriban watu milioni 3.3, baraza la mawaziri linasema kwa sasa wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na huenda wakaongezeka hadi milioni 3.6 kufikia Juni mwaka huu ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa. Mandera, Wajir, Kilifi na Kwale zimelemewa zaidi huku kaunti nyingine 12 zikiwa hatarini, nyingi zikiwa katika hali mbaya zaidi. Zaidi ya watoto 810,000 na wanawake 104,000 na wajawazito na wanaonyonyesha wanakabiliwa na utapia mlo.
We have the whole of this year.
Baraza hilo la mawaziri lilisema mgao wa nyongeza wa ufadhili uliotolewa mnamo Disemba mwaka jana na Januari mwaka huu ambao ulifanikisha msaada wa chakula na mwingine usio wa chakula. Baraza hilo la mawaziri pia lilibua hofu kuhusu kuzorota kwa hali ya mifugo, kuongezeka kwa vifo vya mifugo na mauzo kutokana na shida, kuongezeka kwa migogoro ya binadamu na wanyamapori na hatari ya kusababisha hali ya dharura. Giverson Maina, Darubini.